Utabiri wa mamlaka za hali ya hewa barani Afrika unaonyesha kuwa kupanda kwa joto katika bahari ya Pasifiki kunatishia kuwepo kwa mvua kubwa za El Nino zinazoweza kusababisha madhara kwa nchi za Afrika Magharibi, huku uchunguzi wa mamlaka hizo ukielekezwa katika bahari nyingine zinazozunguka bara hilo. Temaluge Kasuga ametuandalia taarifa ifuatayo.
Nchi 11 za Afrika zimekutana kujadili juu ya tishio la kuwepo kwa mvua kubwa ya El Nino na namna kukabiliana na hali ya ongezeko la joto inayojitokeza katika bahari ya Pasifiki. Mkurugenzi wa Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania, Dr. Agnes Kijazi, amesema bahari ya Hindi haijaonyesha viwango vya kuwepo kwa mvua kubwa zaidi, hivyo si lazima mvua hizo zikaathiri pia Tanzania.
El Nino ni kuongezeka kwa joto katika bahari ya Pasifiki. Kwa hiyo mpaka sasa hivi kwenye bahari ya Pasifiki tayari joto limeendelea kuongezeka, kwa maana kwamba hali ya El Nino tayari ipo katika maeneo ya bahari ya Pasifiki. Kwa hiyo tunaendelea kuangalia hii mifumo ya hali ya hewa, na endapo uwezekano huu wa kuwa na mvua kubwa utakuwepo, tutaweza kutoa taarifa wakati tutakapotoa utabiri wetu ambao nimesema kwamba tutatoa tarehe 1.
Kwa upande wa serikali ya Tanzania, namna ambavyo wamejiandaa kukabiliana na hali itakayosababishwa na El Nino, naibu waziri wa uchukuzi Dr. Charles Tizeba amesema wanachokisubiri ni taarifa kamili kutoka kwa Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania.
Sisi kama serikali, jambo hili ni la muhimu sana kwetu, kwamba tunakwenda katika kipindi cha mvua, na mvua zenyewe kama wakithibitisha sasa baada ya kikao hiki kwamba ni kweli zitanyesha sana kama wanavyodhani, then sisi jukumu la serikali itakuwa ni kujipanga namna bora ya kukabiliana na hali ya namna hiyo.
Hata hivyo, mkurugenzi wa TMA Dr. Kijazi amesema mamlaka nyingi za hali ya hewa barani Afrika zinakabiliwa na ukosefu wa vifaa vya kisasa vinavyotoa utabiri sahihi wa mabadiliko ya hali ya hewa.
Nchi zetu nyingi katika pembe hii ya Afrika ambao wamekutana hapa ni nchi ambazo bado hawajawa na vifaa vya kutosha kwa ajili ya kupima, kuchambua, kuhifadhi na kubadilishana taarifa za hali ya hewa. Kwa hiyo tunaziomba serikali zetu za nchi hizo waweze kuendelea kuzisaidia taasisi za hali ya hewa katika hizi nchi kuhakikisha kwamba tunakuwa na vifaa vya kutosha vitakavyotuwezesha kuiangalia vizuri hii mifumo ya hali ya hewa na kuweza kutoa utabiri kwa usahihi zaidi.
Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania TMA imeweka mikakati wa kutoa taarifa mara kwa mara ili kuwapatia taarifa wananchi juu ya mabadiliko yoyote ya hali ya hewa. Temaruge Kasuga, Azam News, Dar es Salaam.